MelodySinzore mama polisi. Gazeti la Daily Nation, siasa chungutele. Uhuru Raila failed city rally exposes rifts. Sikia, Uhuru Raila failed city rally exposes rifts. Katika ukurasa wa 4 na wa 5 taarifa hizo zimeandikwa kikamilifu. Unaambiwa kwamba eti President Kenyatta pamoja na mwenzake kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, they were to host a mega rally, yani bonge la rally, rally kama rally at a historic city ground yesterday, a day after a weekend of political, lakini haikutokea. Swali ni what happened? Ilikuwaje kwamba Rais Uhuru Kenyatta na mwanasiasa mwenza rafiki yake wa karibu kwa sasa Raila Amolo Odinga hawakuhost hiyo mega rally? Ndo swali. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 6. Mudavadi, clever leader or flagrant opportunist? Wanauliza Musalia Mudavadi anajua kujipanga kisiasa, ni mjanja ama anajua kutega? Anajua kutega na kudakia. Ndo swali ambalo wanauliza huyu kiongozi wa chama cha ANC, kiongozi kutokea magharibi mwa taifa hili, Musalia Mudavadi ni mwerevu sana kisiasa ama ni opportunist, anajua kutega na kudakia? Ukurasa wa 6, soma taarifa hizo kikamilifu. Haya, wale ambao walijiuzulu, wale mawaziri ambao waliacha kazi kwenda kutafuta siasa ama kwenda kutafuta kura, wameenda nyumbani wakiwa wingi wa tabasamu. Unaambiwa wale mawaziri waliojiuzulu kila mmoja amepata milioni 8.59, kila mmoja anapata 8.59 million ya kwenda nyumbani. Wale ambao walisema asante, it has been good doing business, wacha sisi twende, wamepata pesa 8.59 million kwa hawa ma CS. Soma katika ukurasa wa 12 uone ni kina nani. Lakini taarifa za mwisho ni katika ukurasa wa 2. Imagine umekaa kwa miaka 10 ukisubiri kuitwa university kwenda kusomea udaktari baada ya kupata A. Huyu ni mwanadada ambaye historia yake itakugusa sana. Kwa sasa hivi ana umri wa miaka 32. Anaitwa Nafula. Nafula alipata A miaka mingi tu iliyopita. Na baada ya kupata A akasubiri kwamba ataitwa in any university. Imagine barua yake haikuwahi kuja. Hakukata tamaa. Amekaa, amekaa, amekaa. Baada ya miaka 10 amepata barua ya kwenda university. Na yuko na furaha sana kwamba ataenda kusomea angalau alichokuwa akikitamani. Usiwahi kata tamaa.
Hakuna mtu angesaidia Nafula, hata walimu wake kufollow up.
Imagine
Anakaa aje? Ati anakaa tu, anakaa tu.
10 years.
A student.
A student alipata clean A.
The Standard, parties in fight for seats as Azimio grows. Inasemekana kwamba kadri ambavyo Azimio inaendelea kuwa coalition kubwa, ndio matatizo yao yanazidi kuongezeka. Manake watu wengi wanamezea viti. Kuna wale walikuwa wamejua chama chetu kikisimama mimi nitawania, lakini sasa unajua ukiingia kwa Azimio kuna wengine ambao watabwagwa nje mapema, hata kwa mchujo hawataonekana. Wanasema Jubilee ndani, ODM ndani, sawa ya Mukhisa Kituyi ndani, Oka ndani, Azimio. Tuelekee wapi? Twende pale kwenye ukurasa wa 20, kwenye ukurasa wa 4 na 5, how elections hurt economy every 5 years. Inasemekana kwamba huu uchaguzi sio mwema kwa uchumi wa nchi, manake wawekezaji wao wanangoja kuona matokeo ya uchaguzi. So after every 5 years hii election inatuumiza. Soma mengi ukurasa wa 4 na 5. Ukurasa wa 13 hadi 14. Moment of truth as KCPE KCSE beckon. Inasemekana kwamba hayawi hayawi sasa yatakuwa, manake wanafunzi wa darasa la 8 next week KCSE pia vile vile mitihani wamejiandaa, ukurasa wa 13 na 14. Namalizia na ukurasa wa 21 ambapo ina watu 8 wauawa huko Kerio Valley, kwamba kulitokea hali ya mshike mshike Kerio Valley, tukapoteza maisha wa Kenya 8. Swali ni usalama utapatikana lini katika maeneo hayo?
Taifa Leo atea uchumi, Uhuru afaa matajiri.
Eh?
Uchumi, Uhuru afaa matajiri. Sikia nikusomee kilichoandikwa. Ati hali halisi. Wiki iliyopita Rais Kenyatta alidai kukuza uchumi wa trilioni 8 Shilingi trilioni 8 tangu aingie madarakani mnamo 2013. Lakini katika kipindi hicho hicho idadi ya maskini imeongezeka kutoka watu milioni 17.7 hadi watu milioni 27.2. Nao utajiri wa mabwenyenye umeongezeka kiasi kwamba Wakenya wawili wana utajiri unaotoshana na Wakenya milioni 16. Ni kulingana na Taifa Leo. Ukurasa wa 9, utamu wa Taifa Leo humo ndani ni dondoo. Makahaba waokoa wateja wao kutoka kwa moto kwenye gesti.